A design yenye Mungu aliset ili kanisa iwe nayo, maana kuna mpango wa Mungu aliyouweka ambao huo mpango Kristo anakusudia huo mpango aliyoupatia kanisa lake udumu mpaka historia ya dunia inapofungwa. Ndio tukaona Dada White anatuambia kitabu kinaitwa Testimonies for the Church Volume 9 page 11 paragraph 1, anasema tunaishi katika siku za mwisho na matukio tunayoona inaonyesha kwamba Kristo amekaribia kurudi duniani. Ndio anasema the days that we live are solemn and important, lakini akasema the Spirit of God, Roho wa Mungu anaondolewa duniani polepole. The Spirit of God is gradually but surely being withdrawn from the world. From the world. Sasa kama Roho wa Mungu anaondolewa duniani, ndio unaona matokeo ya Roho kuondolewa, kuna mapigo yameanza kuingia duniani kama ugonjwa wa corona ambao tume experience mwaka wa 2020. Na nafikiria kuanzia Wednesday tulikuwa tunaangalia haya matukio ambayo Mungu ametabiri kupitia manabii na mitume katika Biblia. Je, yametufikia kwetu? Na tukiangalia katika utaratibu wa Biblia utakuwaje? Tuliona jana Mungu anasema kama Roho anaondolewa, watu wa Mungu waanze kufanya nini? Amosi 4 mstari wa 12 kwa haraka. Amos chapter 4 verse number 12. Kama Roho anaondolewa duniani, watu wa Mungu waanze kufanya nini?
Inasema 12.
Hii safi.
Inasema basi nitakutenda hili, e Israeli, na kwa sababu nitakutenda hili, ujiweke tayari kuonana na Mungu wako.
Hii endelea. Safi. Endelea. Mungu anaambia watu waanze kujiweka tayari. Tunaona roho ya nabii inasema the agencies of evil, makundi ya uongo duniani, serikali za dunia na shetani wanaungana pamoja kufunga historia ya dunia. The agencies of evil are combining their forces and consolidating. They are strengthening. Sasa wafalme wa dunia wakijiandaa, Kristo anatamani watu wa Mungu waanze kurudishwa kwa mpango wa Mungu. Ndio tukaona jana, ambaye ndiye mchungaji mwema Kristo aliyeumba dunia ndiye aliyeangikwa msalabani, na bado huyo Kristo ndiye aliyefufuka katika hekalu la mbinguni kufanya kazi ya mwisho. Anapofanya kazi ya mwisho, Kristo anasema watu wake waanze kuandaliwa, wasije wakapotea, bali wajiweke tayari kumwandaa kumlaki na Yesu Kristo. Unaona Maranatha 254 paragraph 2 jana tulisoma, inasema many of us, watu wengi hawajui jinsi wanavyofaa kuishi in the sight of a holy God without an intercessor. Anasema sealing of the living God and protected. Watu wa Mungu wanafaa watiwe muhuri ndio waweze kulindwa kwa shida inayokuja duniani. Unaona hii wiki kuna revival ambayo inafaa kuamsha watu, maana tuliangalia jana tukaona leo watu kanisani ujumbe unahubiriwa vizuri ile na watu wanahubiriwa, lakini ndani ya kanisa watu wanafanya nini? Wamelala wakiwa wameshikilia Biblia, lakini ukisikia ni wimbo tunaimba tunakaza moto kwenda wapi? Mbinguni. Tunaona wachungaji wamelala. Dada wetu anasema kitabu kinaitwa Testimonies for the Church Volume 2, and ministers have no power. Sisi hatuna nguvu ya kuamsha watu kwa sababu hata sisi wachungaji tuliopatiwa ujumbe, anasema sleeping preachers wanahubiria watu wote, watu wamelala wapi? Wachungaji wamelala na watu wamelala kanisani. Tunaona tunaambiwa what we need is to wake up and start calling our Lord. Tuko pamoja? Chenye kinahitajika ndani ya kanisa ni tuamke na tuanze kumuita nani? Mungu wetu, maana muda umekaribia, Kristo anakuja. Ndio tulianzia jana. Nataka sasa usikie mahali tuliachia jana, ili wenye hawakuwa wa connect. Unaposoma Wakolosai, Colossians chapter 1 verse number 23, twende pale kwa haraka.
Inasema sasa ninayafurahia mateso niliyo nayo.
Hii sauti isikuwe mingi, toa microphone hili tu kidogo. Tuko pamoja? Haya, sawa. Usijali. Wakolosai 1:23 inasemaje?
24.
23.
Inasema kidumu tu katika ile imani.
Hii. Yaani Biblia inasema tudumu katika nini?
Sasa ambao wamelala katika kanisa la Mungu, Mungu anasema be grounded on the truth. Tuko pamoja? Ukisikia kizungu inasema tudumu katika imani na tufanye nini?
Inasema mdumu katika imani, hali imewekwa juu ya msingi.
Maliza. Yaani tukidumu katika imani tunasimama juu ya nini?
Msingi.
The foundation ile Mungu aliweka katika kanisa la Waadventista. Wewe ilikuwa jana. What is the foundation of our faith? The Bible and the Bible alone as the stand of faith and what? The doctrine. Tuko pamoja? Na tunakuwa tukidumu katika imani yenye Mungu alipatia kanisa la Waadventista, we be grounded on the truth. Tunakuwa pamoja? Tunadumu katika imani lakini tunajengwa katika msingi. Tunajengwa katika nini? Msingi. Tunaona the foundation of Seventh Day Adventist ambayo kanisa lilipatiwa inaitwa the Bible, and the Bible alone as the stand of faith and what? Doctrine. Maana faith comes by Romans 7:10 verse number 17. Faith comes by hearing and hearing by the word of.
Hearing. God.
Sasa imani haiwezi ikasitirika bila msingi. Msingi na msingi ambao tulipatiwa ni Biblia kama msingi wa imani. Tunataka tukaangalia the foundation of Seventh Day Adventist inaitwa the Bible. Tunapoangalia hili kanisa mahali limejengwa, hili lisimame, kuna msingi ulisimamisha hili kanisa. Hata hii nyumba ilipoanza kujengwa, si kuna msingi kwanza uliwekwa? Ndio baadaye katika huo msingi pillars ziweze kufanya nini? Kusimama. So chenye kimeshikilia kanisa la Waadventista inaitwa the Bible, ambayo mwaka wa 1517 Protestant Reformation ilianzishwa na Martin Luther, na alipoianzisha akafanya kikosi kikubwa ambacho kilianzisha Protestant Reformation. Nataka unishike kidogo sasa. Wakati 1517 Martin Luther alianzisha Reformation, ambaye Martin Luther alikuwa a priest in the Roman Catholic Church, akasoma the Bible, na aliposoma the Bible akaona uasi ambao serikali ya Roma imeleta duniani, badala watu wajengwa katika msingi wa imani ambayo ni Biblia, wanapatiwa mapokeo ya wanadamu. Unaposoma Marko 7 mstari wa 6 na 7 inasema, Isaia alitabiri vyema juu yenu enyi wanafiki, maana mnamwabudu Mungu kwa midomo tu, ila mioyo yenu iko mbali na nani? Ninyi mliacha amri ya Mungu na kuyashika mapokeo ya nani? Ya wanadamu. Sasa Martin Luther aliposoma akaandika katika University ya Wittenberg 95
This.
thesis kuonyesha uasi wa serikali ya nini?
Ya Roma.
Sasa Protestant Reformation ikaanzia mwaka wa 1517, lakini ilipofika mwaka wa 1534 akainuka Black Pope, akainuka nani?
Black Pope.
Bwana Yesu asifiwe. Kama tuko pamoja na umepotea, sema amina. Tuko pamoja. Tunataka kuonyesha msingi ulipoanzishwa kuna balaa iliingia. Tuko pamoja. Sasa ilipofika 1534 akainuka Black Pope na mtu anaitwa Ignatius what?
Loyola.
Ignatius Loyola. Tuko pamoja. Wakatengeneza kikosi moja wakiwa pamoja mwaka wa 1534 ya kucounter Reformation, Protestant Reformation, watu ambao wamejitenga na kanisa Katoliki mwaka wa 1534. Walipojitenga wakaamua lazima waanze kurudisha Waprotestanti katika mama yao. Mwaka wa 1534 wakatengeneza kikosi kinaitwa Jesuit, inaitwa the Order of the what? Jesuit, ikatengenezwa mwaka wa 15. Tunataka kujua ni wapi ilifika za kanisa la Mungu ya no longer in our foundation. Nini imeingia ndani ya kanisa ikafanya badala tuwe katika msingi, tumeanza kukubali vitu bandia kuliko msingi wa imani yetu. Sasa unapoangalia leo kanisani, choristers wakianza kuimbisha watu wamekula saa 7 sana, alafu nasikia wimbo inaanza kuimbwa, sio? Tutaimba hosana, tuta. Mnajua hiyo? Mnajua hiyo? Tuimbe kidogo. Tutaimba hosana, tutaimba hosana, tuki Nipatieni andiko linasema mtazunguka kiti cha enzi. Kuna? Halo? Kuna andiko linasema mtazunguka kiti cha enzi? Eh? Na wimbo tunaimba inasema mtazunguka kiti cha nini? Unaposoma Psalms 47:7 inasema maana Mungu ndiye Mungu wa mbingu na nchi, imbeni kwa haki.
Kwa akili.
So chenye unaimba ukiwa sing for the Lord with understanding. Unaelewa nini unafanya nini?
Naimba.
Kuna andiko linasema tunaimba tukizunguka kiti cha enzi tukifika mbinguni. Lakini maana tukiwa katika blueprint, msingi wa imani yetu ambayo tulipatiwa, sisi wimbo inatoka nje, tunaipokea vizuri na tunaanza kufanya nini?
Kuimba.
Sijui kama tuko pamoja. Hebu sikia kidogo, twende mbinguni, maana tutaimba hiyo wimbo mbinguni. Si ndio? Si ndio Ufunuo inasema tutaimba sana tukifika mbinguni. Wacha tutoe mawazo duniani tukiingie mbinguni, tusikijue tukifika mbinguni baada ya mapigo saba yakikuja, watakaoshinda mnyama, lazima niliwaambia, lazima tujue hii wiki mnyama ni nani. Tuko pamoja? Tujue watakaoshinda alama ya mnyama, watakaoshinda sanamu ya mnyama na hesabu ya mnyama, wakishinda hizo vitu nne, lazima wafike mbinguni. Hiyo wimbo wa Musa na nani? Mwana kondoo, sio? Sasa wacha tuende mbinguni, tujue tukiimba tutakuwa tunazunguka ama tutakuwa tunaimba aje. Tunaona tumeanza kutoka katika msingi wa imani yetu, tumeanza kuondoa Biblia, badala ya kusoma Biblia tujue venye mbingu itakuwa, sisi tunaweka vitu zetu. Tunaona hata nyimbo zenye zimeimbwa na kwaya leo, sio? Twendeni tukavune tukiyaweka tayari. Sasa hivi wakati wa kuvuna. Halo. Ufunuo 14 mstari wa 10 inasema Yesu anaonekana mbinguni baada ya utume wa malaika watatu kuhubiriwa duniani, ndio mavuno inakuja kufanya nini?
Kufanyika.
Lakini kuna tayari malaika wameanza kuvuna. Halo. You cannot compose a good song without the Bible. Hapo sawa. Nilijua nitawashika tena. Hatuko pamoja. Hatuko pamoja, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuweke mawazo pamoja, si ndio? Hebu tuende kwanza mbinguni kidogo. Huu wimbo tunaambao tutaimba, sikia vile uko. Ufunuo 15 mstari wa kwanza mpaka 4. Kama tunazunguka kiti cha enzi kidogo.
Kisha nikaona ishara nyingine katika mbingu iliyo kubwa na ya ajabu, malaika saba wenye mapigo ya mwisho, maana katika hayo ghadhabu ya Mungu imetimia.
Soma. Maliza. Malaika saba waliokuwa na mapigo saba, sio? Ghadhabu ya Mungu inapomwagwa, maana inadhihirishwa katika mapigo ngapi? Saba. Sasa yakidhihirishwa, kuna wale watakaoshinda ambao watapokea mapigo, sio? Naendelea na mstari wa pili.
Tena nikaona kitu kama mfano wa bahari ya kioo iliyochangamana na moto, na wale wenye kushinda watokao kwa yule mnyama
Endelea. Kumbe kuna wale watakuwa wameshinda nani? Mnyama, si ndio?
Naam.
Lazima tujue the beast ni serikali gani, si ndio? Washindao kutoka kwa ule mnyama, ayasoma.
Na sanamu yake,
Watakaoshinda image, ndio inaitwa sanamu ya nini? Image of the beast. Malizia.
na kwa hesabu ya jina lake.
Watakaoshinda number of his name. Tuko pamoja?
Naam.
Na ya mwisho
Walikuwa wamesimama kando kando.
kuna yenye inatajwa hapa, lakini kwa ujumbe wa malaika watatu, inaitwa mark of the beast. Vitu ngapi?
Vitu nne.
Sasa wenye watashinda hapa wakombolewa wapatikane katika mbingu, wakishinda hizi vitu nne, Biblia inasema hivi.
Inasema walikuwa wamesimama kando kando ya hiyo bahari ya kioo yenye vinubi vya Mungu, nao waimba wimbo wa Musa mtumwa wa Mungu
Endelea. Sana. Waliimba wimbo wa Musa na mwana-kondoo mtumwa wa Mungu.
na wimbo wa kondoo wakisema, ni makuu na ya ajabu matendo yako, Ee Bwana Mungu Mwenyezi, ni za haki na za kweli.
Sana. Endelea. Nani?
Njia yako, ee Mfalme wa mataifa, ni nani asiyekucha?
Sana. Endelea.
Ee Bwana, na kulitukuza jina lako, kwa kuwa wewe peke yako mtakatifu, kwa maana mataifa yote watakuja
Endelea. Nani? Sikia, Biblia inasema kwa maana watakaokuwa mbinguni wakiimba wimbo, mataifa yote watakaokombolewa watakuja mbele za Mungu.
na kusujudu mbele zako.
Hapana, wakizunguka mbinguni tunaenda kufanya nini?
Kusujudu.
Lakini leo Waadventista kanisani wanafanya nini?
Wanazunguka.
Haya, Bwana Yesu asifiwe. Tunaona tukirudi katika msingi tutaelewa mpango wa Mungu ni upi. Sasa tunaimba ule wimbo kwa kuelewa, sio? Tunapoimba badala ya kuzunguka tunafaa kuweka nini? Kusujudu.
Tufundishe dunia. Tuko pamoja, tumewekwa in the midst of all nations. Sifundishi saizi hii kitu, hii nafikiria tunakuja kuifundisha baadaye, si ndio? Sasa mwaka wa 1534 Ignatius Loyola, ndio unaona Black Pope. Mwaka wa 1534 na Ignatius Loyola wakatengeneza kikundi kinaitwa nani? Jesuit. Tuko pamoja?
Naam.
Walipotengeneza Jesuit, wakajua ili turudishe Waprotestanti lazima tuanze kuharibu Uprotestanti. Tuanze kuharibu nini?
Uprotestanti.
Uprotestanti. Wakatengeneza makundi manne. Makundi matano, samahani, sio makundi manne, makundi matano. Nataka kuonyesha shida ilikujia wapi. Ili tunaposema tunarudisha kanisa katika mpango wa Mungu, uanze kujua shida iko wapi.
Iko wapi?
Sasa ilipofika mwaka wa 1534 wakatengeneza makundi matano. Kikundi cha kwanza kilitengenezwa kinaitwa wajenzi wa mawe, Freemason. Tuko pamoja?
Naam.
Freemasonic. Hapa ndio unaona wachungaji wote wa makanisa ya Jumapili wanaotumia pokea kuwagusa watu makanisani wako hapa. Tuko pamoja? Freemasonic. Maana by the way, umeiona Roho wa Mungu akiangusha watu? Eh? Hajawahi hata angusha hata mtu mmoja, si ndio? Sasa hapa ndio unaona, hapa ndio wana nguvu. Wakafungua kikundi cha pili inaitwa Illuminati. Hapa ndio imefika mpaka wanamuziki wamejaa hapa, wanamuziki wakikataa vyenye serikali ya mpinga Kristo inataka. Tuko pamoja? Maana huyu Black Pope hamjai muona, mmezoea kuona the white what?
Pope.
Sio black kwa uweusi kama sisi. Tuko pamoja? Amezoea kuvaa magwanda ya uweusi, nguo zake ni black. Huyu mwingine anavaa nini? White. Nataka uelewe wako hivyo. Tuko pamoja? Tumezoea kuona Pope Francis peke yake, lakini kuna ambaye alipatiwa haroli ya kurudisha Waprotestanti katika mama yao.
Mama yao.
Tuko pamoja? Sasa ndio unaona walipotengeneza Illuminati, wanamuziki wako hapo. Ukitaka kuvuma sana mwanamuziki mashuhuri unaingia hapa. Ukikataa vyenye wanataka kama Rose Muhando unapigwa vita na wao. Ukitaka kurudishiwa nguvu unakuja kwa wachungaji. Sio Rose Muhando alikuja kwa Ng'ang'a Nairobi akarudishiwa, ndiye akaenda kuimba Secret Agenda. Mmeiona?
Naam.
Eh? Mmoja anasema Mungu sio mzungu. Ha? Haya, pole pole tu msijali. Freemason, Illuminati, baadaye wakatengeneza kikundi cha tatu inaitwa nini?
Islam.
Islamic. Naona Waislamu walitengeneza na kanisa Katoliki kurudisha Protestanti. Ukisoma Qurani 61:19, ni vile hatujajua Qurani inasema Uislamu ushinde dini zote, ijapokuwa mshirikina anafanya nini? Atachukishwa. So Uislamu haijakuja kuokoa watu, imekuja kushinda dini zote.
Dini zote.
Dini zote. Unaona Uislamu, ukiingia Uislamu utaonyesha uzuri wa Uislamu, hata kuonyesha ubaya wa nini? So wakatengeneza Freemason, Illuminati, Islam, wakaongezea kikundi cha nne kinaitwa Secret what? Society. Secret Society iko na vikundi vinne muhimu sana duniani. Vikundi ngapi? Tunakuja hapa. Kikundi cha mwisho inaitwa WCC. World Council of what? Churches. Makanisa yote kuja mahali moja.
Mwalimu.
Makanisa ya Kiprotestanti yakuwe under one umbrella. Inapofika nchi yetu ya Kenya inaitwa NCCK. Tumeona? Tunaona hiyo ndio mpango walipanga. Secret Society zikatengenezwa nne. Ya kwanza inaitwa Rockefeller Foundation ambayo iko under Bill Gates, inadeal na drugs and what? Vaccines. Kumbuka GMO juzi ilipokataliwa. Mnakumbuka? Nani alitoka Marekani mbio akakuja hapa Ukambani?
Bill Gates.
Bill Gates. Alipokuja umesikia tena shida ya GMO. Unajua Waadventista ni wazuri tu. Tunatoa unabii lakini hatufuati venye unafanya nini. Anaitwa the Rockefeller Foundation. Sasa sikia venye Biblia inasema na uishike vizuri. Maana Yesu anasema mwambie yule mbweha. Mbweha mkubwa alikuwa ni Herode, si ndio? Lakini si kuna mbweha wadogo wadogo ambao ni Jesuit waliinuliwa. Sasa sikia venye walianza kuharibu shamba la mzabibu. Maana jana tuliangalia, ndio tunaenda kuingia kidogo tujue jioni ya leo, maana kanisa la Mungu bado ni shamba la nini? La mzabibu, si ndio? Sasa sikia venye itabidi ingie ndani ya kanisa la Mungu ambalo ni sisi, maana we are the only Protestant.
Wenye wana protest, wanapinga kanisa Katoliki duniani wakihubiri ujumbe wa kweli, si ndio? Sisi ndio tumebaki. Sasa shetani ameamua lazima aingilie kanisa la Mungu alianguka. Enda kitabu cha Wimbo Ulio Bora, Songs of Solomon chapter 2 verse number 15. Biblia inasema mbweha wadogo wadogo wataanza kuingia na waanze kuharibu shamba la Mungu. Songs of Solomon 2 verse number 2.
Tukamatie mweha,
2:15, so inasema
tukamatie mweha waharibio mizabibu,
tukamatie au mbweha wadogo waharibio nini?
Mizabibu.
Jesu wakaanza kupenetrate kanisa la nini? La Waadventista. Wakaanza kuondoa watu kwa mpango wa nani? Tunaona tukaanza kuondolewa to the foundation yenye Mungu alipatiana, the Bible and the Bible alone as the standard of faith and what? Doctrine. Tukaanza kukubali mapokeo. Yakikuja tunafanya nini? Tunakubali. Tuko pamoja? Sasa nataka usikie Yesu amesema kanisa lake limeipatia msingi Biblia, lakini lazima kanisa angelijenga na kitu cha pili. Ndio jana tukaangalia kanisa la Mungu linafananishwa na mwanamke. Mwanamke kwa Biblia anasimamia nini? Kanisa, si ndio? Ndio tukasoma Waefeso, lakini tukaona jana Solomon, kitabu cha unabii cha Songs of Solomon kinasema, ukisoma Songs of Solomon chapter 8 verse number 8 inasema, we have our little sister and she has no.
Breast.
Mwanamke si ni kanisa? Na mwanamke kwa kawaida si amebarikiwa na matiti mawili? Wenye tulikuwa jana, mnakumbuka? Amebarikiwa na matiti mangapi? Mawili. Na mikono mingapi? Miwili. Sasa Songs of Solomon inasema we have our little sister. Maana tuliangalia jana tukaona wimbo ulio bora ni mume na mke. Mume ni Kristo anaandikia kanisa lake wimbo ambao wanafaa kuimba wakisahau venye Mungu ameliongoza hili kanisa. Ndio na wimbo unaanza kuimba mwaka wa 31 AD, wakati reconciliation ilifanywa na busu la kweli. Reconciliation ikafanywa na Yesu pale msalabani. Tuko pamoja? Sasa wimbo unapoanza kuimbwa, anafika Songs of Solomon 8 ile anasema tunaye Mungu mdogo na hana matiti. Kanisa ambaye ni mwanamke hana matiti, that means hawezi akatoa maziwa, si ndio? Matiti inasimamia nini? Ndio tuliangalia jana Petro wa kwanza 2:2 inasema kama watoto wachanga yatamanini maziwa ya akili yasiyogoshi, maana matiti yanatoa maziwa.
Sio goshiwa, sio goshiwa.
Na tukaona ya kwamba Paulo anasema Timotheo wa pili 3 mstari wa 15, kama mnayakuwa tangu utotoni umeyajua maandiko matakatifu.
Matakatifu.
Tukaona jana matiti inasimamia the Old and the New what? Testament. Lakini tukaona mtoto hawezi nyonya akiwa amesimama, si lazima ashikiliwe na mama. Sasa mikono miwili, the two hands zinasimamia nini? Unaposoma Ufunuo 12 mstari wa 17 kwa haraka, inasema joka akamkasirikia mwanamke, akaenda zake afanye vita na wazao wake washikao amri za Mungu na kuwa na ushuhuda wa nini? Wa Yesu. So mikono miwili inasimamia the law of God, amri za nani?
Za Mungu.
Biblia ukisoma lazima pia uweze kuelewa kuna amri za Mungu inayodhihirisha tabia ya Mungu ndani ya mwanadamu. Na ya pili, ukitaka kuelewa Biblia zaidi, inaitwa the testimonies of Jesus Christ, ushuhuda wa nani?
Kwa Yesu.
Matiti mawili, Agano la Kale na Agano nini? Jipya. Mikono miwili, sheria za Mungu na ushuhuda wa nani?
Kwa Yesu.
Wa Yesu Kristo. Sasa tukaulizana jana jioni, ushuhuda wa Yesu ni nini? Ushuhuda wa Yesu ni nini?
Ni nini?
Ni nini? Unajua naona watu wanaandika, ndio naona sijapeleka slide next. Sitaki kukosa point hata moja. Ushuhuda wa Yesu ni nini? Kwa haraka kabla giza itaingia, lazima tuguze point ya pili yenye tuliangalia. Kama kuna msingi, kanisa liko na msingi. Sasa nguzo, pillars ni nini? Tuko pamoja? Pillars ni nini? Ni nini? Haya, kwa haraka sana, ushuhuda wa Yesu ukisoma Testimonies of Jesus Christ inaitwa the spirit of what?
Prophet.
Prophecy. Hiyo ni Ufunuo 19 mstari wa ngapi?
10.
Wa 10, Revelation 19:10. Ndio unapoangalia Mungu alipatia Musa amri ngapi? 10, si ndio? Alipopatia amri 10, Musa akaandika sheets 13 Mosaic laws kusaidia watu washike amri ngapi? Lakini zikagongelewa msalabani mwaka wa 31 AD, si ndio? Tukaangalia jana chenye kireplace Mosaic laws is the spirit of what? Prophecy. Maana imekuja kutusaidia kuelewa sheria za Mungu na Biblia zaidi. Lakini sasa nataka uangalie kanisa la Mungu ambalo lilipatiwa haya mambo Of our church today. Ukisoma leo nabii inasema ya kwamba the burden of Christ preaching, ujumbe wa Yesu ambao alikuwa anahubiri Marko 1 mstari wa 14 na 15, inasema the kingdom of God, the time is fulfilled and the kingdom of God is at what? Repent ye and believe the word. Hiyo ni Desire of Ages page 233 paragraph 1. Paragraph 1 anasema ministers ambao wanasimama katika madhabahu wakihubiri ujumbe wa siku za mwisho, anasema ministers should present the sure word of God.
Prophecy.
Wapatiane unabii ambao uko imara zaidi at the foundation of the faith of Seventh Day Adventist, unabii. Lakini unaposoma kitabu cha Danieli na Ufunuo inasema lazima ikuwe in connection with the Lamb of God that taketh away the sins of the world. Nikisoma Danieli na Ufunuo lazima nimuone Yesu Kristo. Tuko pamoja? Ndio naona ya kwamba kanisa la Mungu ambalo lilianzishwa na Mungu, sikia vile lilianza sasa. Nataka tuingie hapa kidogo, tutakuja kwa hizo mafundisho baadaye. Nataka tuingie hapa kidogo. Hili kanisa lilipoanza, tuliona ni mwanamke ambaye ni mke wa Yesu, na alipolianza Kristo mwenyewe ndiye alianzisha hili kanisa. Kristo ndiye alianzisha hili. Lakini leo watu wanaangalia individual sins za watu ndani ya kanisa, wanasema kanisa limefanya nini? Limeanguka. Kanisa haliangushwi. Ted Wilson sio mwenye ni SDA. Nataka unishike mpaka hapo. Ted Wilson does not compose the SDA. Tuko pamoja? Maana kuna wale watu wanadhani Ted Wilson akifanya dhambi, SDA yote imefanya nini?
Damu.
That is an individual sin. Haimaanishi kanisa limefanya nini? Ama Kiope akifanya ama watu wengine. Tuko pamoja mpaka hapa? Sasa sikia kitu kimoja. Hili kanisa Yesu ndiye alilianzisha. Twende kitabu cha Proverbs kwa haraka. Proverbs chapter 9 verse number 1. Twende kwa haraka pale. Proverbs 9.
Inasema hekima ameijenga nyumba yake,
Nataka usikie point number 1, wisdom. Nataka lazima tujue kwa unabii, maana Mungu ametumia mifano. Wisdom anasimamia nini? Inasema hekima. Wisdom amejenga nini?
nyumba yake na amezichora nguzo zake saba.
House. Si ndio? Na ameweka nini? Na ameweka seven what? Pillars. Bwana Yesu asifiwe. Hili kanisa lilipoanzishwa na hekima, alijenga nyumba na akaweka nguzo ngapi? The foundation ikiwa ni Biblia, lakini ili kanisa lisimame akalipatia nguzo ngapi? The seven pillars. Tuko pamoja? Sasa swali ni je, wisdom ni nani? Maana hiyo ndio swali tunajiuliza pale. Wisdom ni who is wisdom?
Ni nani?
Jesus. Barikiwa sana. Tuko pamoja? Sasa wisdom ni nani? Wakorintho wa kwanza, First Corinthians chapter 1 verse number 24 ama verse number 31. Soma hiyo utafika ya kwanza kwa haraka.
Inasema 1:24, ni bali kwa waitwao Wayahudi kwa nani Wayunani,
Kwa wanaoitwa Wayahudi kwa Wayunani,
ni Kristo nguvu ya Mungu,
Kristo ndiye nguvu ya nani?
ya Mungu, hekima ya Mungu.
Maliza andiko. Kumbe wisdom ni nani?
Kristo.
Biblia inasema ya kwamba hekima amejenga nini?
Nyumba.
Nyumba. Swali ni je, hii nyumba ilijengwa lini? Hii nyumba ilijengwa lini? Kabla misingi ya dunia ifanye nini? Maana by the way, sabato iliyopatiana kwa Adamu na Hawa, bado sabato ilikuwa wapi? Mbinguni, si ndio? Yuko unanielewa? Maana si Mungu alikuwa anatunza sabato kabla ya Mungu Adamu na Hawa. Na ndiye alitunza sabato ya kwanza ni ampatie nani? Sasa msingi wa kwanza kuwekwa ni wakati anaambia Adamu, siku sitafanya kazi, lakini siku ya saba ni sabato ya nani? That the heavens and the earth were finished and the host of them all, but on the seventh day God ended all his work and did what? Rested. Sio? Sasa huu msingi uliwekwa tangia uumbaji, na huu msingi Yesu anakuja anatia nguvu zaidi, anasema mimi leo nakwambia wewe ndiwe nani?
Petro.
Petro, najua kwamba utafanya nini? Nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu itafanya nini? Hiyo ni Mathayo
Utalishinda.
16 verse number what? 18. Tuko pamoja? Sasa sikia, wisdom amejenga nyumba. Nyumba ni nini? Nyumba iko na mambo mawili. Maana tunaona wisdom ni Kristo mwenyewe. Tuko pamoja? Hekima ni Yesu. Na kama hekima ni Yesu, alijenga nyumba. Nyumba inasimamia nini? What does the house represent? Unaposoma kitabu cha Isaiah Meaning ya kwanza ya nyumba iko Isaiah chapter 5 verse number 7. Inasemaje?
Inasema kwa maana shamba la mzabibu la Bwana wa majeshi
Shamba la mzabibu la Bwana wa majeshi.
ndilo nyumba ya Israeli.
Kumbe nyumba ni sawa na nini? A vineyard, si ndio? Shamba la mzabibu, nyumba ni sawa na nini?
Mzabibu. Vineyard.
Nakumbuka Yesu alipatiana mfano in Matthew 20, the parable of the what? Laborers. Si ndio? Watu walitumwa waende wakafanya kazi the what? Vineyard, wa asubuhi saa 3, saa 6, saa 9 na saa 11.
Saa 11.
Saa 11, si ndio? So a house also represents a what? A vineyard.
Vineyard.
Lakini sikia meaning ya pili, Timotheo wa pili, a house bado unaposoma First Timothy samani, First Timothy chapter 3 verse number 15. Paulo anaambia kijana Timotheo, akikawia ijue jinsi inayopasa watu. Soma andiko, mtumishi.
Lakini ikikawia,
Paulo anasema lakini ikikawia,
upate kujua jinsi wapasavyo watu kuenenda katika nyumba ya Mungu
kumbe kitu cha kwanza nyumba ni vineyard, si ndio? Ya pili tena upate kujua jinsi wapasavyo watu kuenenda katika nyumba ya Mungu.
iliyo kanisa la Mungu aliye hai,
Kumbe nyumba pia ni nini? Ni kanisa. Lakini sikia Paulo anasema kanisa la Mungu liko na nini na nini? Nyumba ya Mungu iliyo kanisa la Mungu aliyo hai, yaani nguzo, pillar and the foundation of truth.
nguzo na msingi wa kweli.
Kanisa la Mungu liko na vitu ngapi?
Mbili.
Foundation and what?
Pillars.
Pillars. Sio? Sasa tushajua the foundation of Seventh Day Adventist ni nini? Unapoangalia hapa, tumeona kitu cha kwanza, kanisa ambalo limejengwa katika msingi ndiyo nyumba ya nani? Ya Mungu. Na kitu cha pili, bado kanisa ni shamba la nini?
Vineyard.
The vineyard. Sio? Tunasikia point number 3. Unaposoma Biblia inasema here is the patience of God. Here are they that keep the commandment of God and have the faith of God. Lakini nataka usikie kama tutakuwa patient saints, kuna kitu Biblia inasema tuangalie, maana hiyo tumesoma ni Revelation 14, sio?
Na
14 verse number 12 imezungumzia the patient, sio?
12.
Lakini sikia, kama tutakuwa na the patient, Paulo Yakobo anasema tuangalie kuna subira ya mtu mmoja kwa Biblia ambaye inafaa kuwa ndani ya kanisa la Mungu, si ndio? Hebu sikia kitabu cha James 5 verse number 11. James 5:11 inasemaje?
Inasema 11, angalieni twaita heri wao waliosubiri.
Tuwaita heri wao walio nini?
Subiri.
Yaani blessed are they that are patient, si ndio? Tuwaita heri waliosubiri.
Mmesikia habari ya subira yake Ayubu
Kumbe the patient saints wanafananishwa na nani?
Ayubu.
The patient saints wanafananishwa na nani? Tunaona ya kwamba Biblia inasema you earn of the patience of who? Job, si ndio? Tunapoangalia katika Job chapter 1 verse number 1. Sikia pale kwa haraka. Job 1 verse number 1. Inasemaje?
Inasema Ayubu.
1:1. Palikuwa na mtu katika nchi ya Usi, jina lake alikuwa akiitwa Ayubu.
Sasa sikia jina la yule mtu alikuwa akiitwa nani?
Ayubu.
Maliza.
Mtu huyo alikuwa mkamilifu na mwelekevu, ni mmoja aliyemcha Mungu
Yaani Biblia inasema Job feared God. Ni jumba gani kwa Biblia inasema ya kwamba fear God and give him glory?
First angel.
The first angel's message, sio? Kumbe Job alikuwa na the first angel's message ambayo watu wa Mungu wanafaa kuwa na nini? So Biblia inasema ambaye alimcha Mungu na kuepukana na
na kuepukana na uovu.
Tunachukua King James. Kuna point Kiswahili imeondoa sasa. Maana King James inasema there was a man in the land of Uz who feared God and walked in his what?
Ways.
Ways. Hebu chukua King James Job 1:1 kwa haraka. Ndio nikuonyeshe the seven pillars of our faith. Tukimaliza tunapambana kesho tuingie point number 2. Tuko pamoja? Tumeona msingi wa imani yetu ni Biblia. Lakini kanisa la Mungu limeambiwa liko na vitu mbili. Foundation and the Pillars, si ndio? So what are the pillars of our faith? Na Mungu amesema kama Kristo alisimamisha kanisa lake, nyumba yake lazima ikuwe na nini? Na pillars. Na Solomon amekuwa specific, sizikuwe nyingi, zinafaa kuwa ngapi? Maana number 7 in the Bible represents what? Perfection ama completeness, si ndio? Sasa zinafaa kuwa sawa, lazima tujue the seven pillars. General 1:1 kwa haraka.
It says, there was a man in the land of Uz, whose name was Job.
Yaani kulikuwa na mtu katika nchi ya Uzi,
Yea, and that man was perfect and upright, and one that feared God and eschewed evil.
And eschewed evil. Verse paragraph 2, verse 2.
Yea, and there were born unto him his seven sons and three daughters.
Job feared God and walked in his what? Ways. Si ndio? Unajua ukisoma Psalms 23 verse 25 verse number 4 kwa haraka. Nataka usikie a way is the same as a what? A path. Si ndio? Psalms 25 verse number 4.
Inasema, Ee Bwana, unijulishe njia zako,
Yaani, O God, show me thy ways
unifundishe mapito yako,
and teach me the what? Path. Tuko pamoja? A way is the same as a what? Path. Tuko pamoja? Unajua Daudi anasema nionyeshe njia zako na unionyeshe pia mapito yako.
Mapito yako.
Sasa a way is the same as a what? A path. Na unajua katika kanisa la Mungu tumepatiwa seven ways ama seven paths ambazo tunaziita the seven pillars of our what? Of our faith. Tuko pamoja? Unaposoma kitabu kinaitwa CW, unaenda usome nyumbani Mungu akikujalia. CW inaitwa Counsels to Writers and Editors, page 30, paragraph 1 and 2. Inaitwa The Old Landmarks, mapito ya zamani ambayo the pioneers walioendeleza kanisa la Seventh Day Adventist mpaka likatufikia kutoka mwaka wa 1798 baada ya kipindi cha zama cha giza kinapoisha, wenye walianzia kutoka pale mpaka 1844 wakabaki watu 50 walioendeleza hii movement. 1846 wakapatiwa jina Seventh Day Adventist, si ndio? Kuna mapito waliyopatiwa wakayapita, na hayo ndio mapito ambayo kanisa tumesahau, si ndio? The seven ways of our what? Faith, si ndio? Way mark number one. Maana ways are the same as paths or what? Pillars. Tuko pamoja? Maana kama hili kanisa limepatiwa na limepatiwa msingi wa hili kanisa ambayo ni Biblia, lazima pia kukuwe na nguzo, the pillars zenye zimeshikilia kanisa la Seventh Day what? Maana nyumba ikiwa haina pillars, unaweza ekelea hii roof na isimame, sita collapse. Sasa lazima sasa tujue what are the pillars. Maana nyumba zetu zinajengwa Nairobi, within a short time zinaporomoka, zinafanya nini? Kwa sababu gani? Foundation ilikuwa na shida? Eh? Ni foundation ilikuwa na shida? Ni pillars mahali ziko zimeshika, si ndio? Si unaona nyumba ikiporomoka bado foundation inabaki pale. So foundation iko, lakini kitu ilikuwa haikuwa strong, imeharibiwa ni nini? The pillars. So what are the pillars? The seven pillars of our faith. Unaposoma kitabu kinaitwa Counsels to Writers and Editors kiliandikwa mwaka wa 1905, ambayo ukiangalia pia kwa Review and Herald ya May 25, 1905, nabii wa Mungu Ellen White, Mungu anampatia, anatuandikia, anasema let the truth that are the foundation of our faith be kept before the what? The people. Wacha kweli ambazo ni misingi ya imani yetu ipatiane kwa watu wa nini? Watu wetu, si ndio? Swali nauliza, do we know the seven pillars of our faith kama Seventh Day Adventists? Tunajua misingi saba ya imani yetu. Jana tulipoangalia tulielezana, ama sio mimi nilikuwa nazungumzia, ni watu wa kanisa la Sabato waliuliza swali, if we have the seven pillars, what of the 28 beliefs? Tuko pamoja? 28 beliefs are the principles of the church zenye zilitolewa kwa seven pillars zikagawanywa ili tuweze kuelewa the seven pillars in a way. Tuko pamoja mpaka hapa? Na nafikiri tutakuja kuzielewa polepole as we progress. Inasema we are now to understand what The pillars of our faith are. Dada wetu anasema imefikia wakati kanisa la Mungu lijue nguzo za kanisa gani ni kanisa letu ni zipi, sio? The truth that have made us as a people what we are, leading us step by what? Lazima tujue the pillars ambazo ni kweli zetu ambazo zimeongoza hili kanisa hatua kwa hatua. Anasema hivi, anaendelea kusema, ukisoma hapa anasema hizi hatua tumepatiwa zenye zimetuongoza ziko hatua tano, hatua saba, sio? Hatua ya kwanza ni gani? The seven pillars of our faith. Ya kwanza inaitwa waymark number one, inaitwa the sanctuary what? Message. Pillar number ujumbe wa hekalu ndio ilipatiana kwa hii kanisa. The sanctuary message is the waymark number Psalm 77 verse number 13. Sikia sasa, sikia vile inasema. Psalm 77 verse number 13. Na kama tutaelewa hili kanisa la Mungu na tuelewe kanisa la Mungu liongozwa na mwanadamu, linaongozwa na Kristo ambaye ameliongoza kutoka juu na mahali amelitoa mpaka mahali limefika leo. If we have to understand, we have to go inside the sanctuary tuweze kuielewa. Tuko pamoja? Unapoenda kitabu kinaitwa Lighting subtopic inaitwa 2300 days, enda usome nyumbani. Yesu alipotoka patakatifu, kuna kikundi kilibaki patakatifu, akielekea patakatifu. Sasa wewe enda usome leo jioni, kesho ni assignment tutaulizana. Tuko pamoja? Sasa chukua Psalm 77:13 nasema,
Thy way, O God,
yaani Daudi anasema njia yako e Mungu, thy way O Lord is in the.
is in the sanctuary.
Na Daudi anasema ya kwamba alitamani kuelewa jinsi Mungu amefanya kazi na kanisa lake, akaangalia watu wa dunia venye wanapiga kanisa la Mungu, akajaribu kuelewa, akasema, lakini nilipoingia katika hekalu ndio nikafanya nini? Nikaelewa. Psalm 73 verses number 16 ISV.
Inasema 16. Inasema, nami nalifikiri jinsi ya kufahamu hayo, ikawa tabu machoni pangu, hata nilipoingia katika patakatifu pa Mungu,
Endelea. Endelea. Kizungu inasema till I went into the sanctuary,
hii hakika nitautafakari mwisho wao.
nikafanya nini? Akaelewa mwisho utakuwaje. Do you know the central pillar ambayo ndiyo nguzo ya katikati? Unajua nyumba ikijengwa kuna ile central pillar. Central pillar ya katikati. Unaijua hiyo central pillar? Ambayo hiyo pillar ikigongwa hivi nyumba yote inafanya nini? The central pillar ya Seventh Day Adventist is the sanctuary what? Message. Unajua ujumbe ndio ulifanya mpaka mwaka wa 1844 dunia mzima ujumbe wa malaika watatu kaanza kuhubiriwa. Maana waliposoma Daniel 8:14 inasema unto 2300 days of the sanctuary be done what? Ulimwengu mzima matendo. William Miller anapoinuka, nafikiri hiyo ndio topic kuanzia kesho, tukiguza sanctuary kidogo. Kuanzia kesho, William Miller anapoinuka kutoka mwaka wa 1798 alianza kusoma matukio kwa Biblia, akisoma Revelation chapter 6 verse number 12. Alipoanza kusoma ndiye akaona matukio yakitukia mwaka wa 1831. Mwaka wa 18 what? 31. Ikiwa imebaki 1833 zamani, ikiwa imebaki 11 years ifike 1844, William Miller akaanza kufundisha discourses za Daniel 8:14 akisema ulimwengu unaisha mwaka wa 1840 44, si ndio? So the sanctuary message is the waymark number one. Na huu ujumbe umeanza kupatiana kutoka mwaka wa 1840 1844 1844. Nataka uangalie what happened in the year 1538. Waadventista 1538. Eh? Wazee Bwana Yesu asifiwe. Wazee wa kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Tunafaa kurudisha kanisa kwa unabii. Maana kutoka 1538 mpaka 1798 tuko na miaka ngapi hapa katikati?
1260.
1260 what? Years. Si ndio? Na hii yote iko kwa the sanctuary. Niliona Brother Duke, bana ya sanctuary mununue na ikuwe kwa kanisa hapa, tuanze kusoma sanctuary. Tuko pamoja?
Maana leo Yesu mahali hapa kuna vitu ngapi ndani ya most holy place? Kuna vitu ngapi?
Vitatu.
Ya kwanza, wewe unataka unyamaze. Ya kwanza,
Shewbread.
ha?
Shewbread.
The shewbread iko in the holy place, not the most holy place. The Ark of the Covenant ndani ikiwa na amri ngapi? 10, si ndio? Nini ingine? Si umeona mahali shida iko? Tumesahau what constitutes Seventh Day and what Adventist. Nini imetuongoza mpaka mahali tumefanya nini? Ndio leo mtu anatoka mahali anaanza kulipuka vitu zake, akilipuka vitu zake, watu wanaona kweli kanisa limefanya nini? Watu wanajitenga na kanisa. Kwa sababu gani? Hatufundishi ndani ya kanisa na wenye tunafaa tufundishe, hata sisi hatufanyi nini?
Hatufundishi.
Hatujui. Tuko pamoja? Kutoka 1538 hapa ndio tunaona Roma ya kipapa inaitwa Roman Papacy ikachukua usukani kutawala dunia na ikaenda mpaka 1798 inaitwa kipindi kinaitwa the
Agency.
Dark Ages. Ni wangapi wamesoma Desire of Ages? Not Desire of Ages. Great Controversy. Nani ameisoma cover to cover? By the way, mambo yote nazungumza iko Great Controversy, si ndio? Great Controversy tumezoea enda kusimama hapa, tunapeleka ujumbe mahali fulani, tunataka mtu atoe 200 200 tupelekee watu wa hii. Umeisoma wenye unatoa ipelekwe nje, umeisoma? Ni challenge inawapatia watu wa kanisa. Tuko pamoja? Tuanze kusoma saizi pole pole. Maana inapofika 1798, 1790, ikifika 1798 hapo ndio tunaona mtu ambaye alikuwa mkulima an Eden, hapo ameamini Mungu, anaitwa nani?
Yesu.
William Miller. William Miller akawa anaangalia matukio, akiangalia tukio likatukia ambalo limeandikiwa kitabu cha Ufunuo 6 mstari wa 12, akaona pale pale katika Revelation chapter 6 verse number 12. Soma kwa haraka mtumishi usikie tukio la kwanza.
Inasema, nami nikaona alipofungua muhuri wa sita, palikuwa na tetemeko kuu la nchi
Maliza. Hapo ndiye aliona the great Lisbon earthquake ikitukia dunia.
duniani.
Tukio la kwanza. Baadaye miaka 5 baadaye 1780 akaona tukio la pili. Tukio gani?
Jua likawa jeusi kama gunia la singa.
Inaitwa, ukienda kwa internet, inaitwa the dark day. Saa 3 asubuhi giza ikaanza kuingia duniani. Watoto walikuwa wameenda shule wakarudishwa nyumbani, ng'ombe zikarudi malishoni, giza ikakuwa kutoka saa 3 mpaka siku iliyofuata. Usiku huo mwezi ukakuwa kama damu. Inaitwa unabii wa Biblia ukaanza kutimia. Alipoona haya mambo, ilipofika mwaka wa 1833, tukio la nne ndio lilimwamsha. Malizia Revelation 6.
Inasema, mwezi wote ukawa kama damu, na nyota zikaanguka juu ya nchi kama vile mtini.
Endelea. 1833 inaitwa the falling of the stars, ilianzia saa 8 usiku mpaka asubuhi. Hiyo tukio liliamsha Miller na akaanza kuhubiri ujumbe. Tunaona fear God and give him glory, ilikuwa inaanza kusoma, tuko pamoja, lakini kuhubiriwa kwanza, mara ya kwanza ilihubiriwa mwaka wa 1840. First angel zote message. Hiyo ni history. So pillar number 1 inaitwa the sanctuary what? Message. Mwaka wa 1844 Miller akaanza kusoma Daniel 8:14, akaanza kuambia dunia inaisha mwaka wa 1840. Lakini in the year October 22, 1844 kukakuwa na the great disappointment, ambao wenye walikuwa na ubiri wa ujumbe walikuwa watu wangapi? 50 what?
Thousand.
50,000. Out of 50,000 walibaki watu 50 peke yake, wakimulilia Mungu, tulikosea wapi? Tuko pamoja? Tulikosea wapi? Ndio ilipofika October 23, si ilikuwa October 22 disappointment. Siku iliyofuata October 23, 1844 akatokea kijana anaitwa Hiram Edison akitembea kwa cornfield.
Yes, sir.
Nataka kumalizia kidogo hapa, tutaanzia kesho, naona muda umesonga, ni pole pole tu. Ilipofika pale, tunakuja kuangalia hii kitu kesho. Ilipofika pale, akatokea kijana mmoja anaitwa Hiram Edison. Nataka kufika pale, ndio huyu. October 23, 1844, Hiram Edison akitembea kwa cornfield Mungu akamfunulia katika njozi. Iko kitabu kinaitwa Holy Writing na kitabu kinaitwa In His Sanctuary, kama Christ in the Sanctuary. Tuko pamoja? Akaonyeshwa ile njozi na akaonyeshwa Yesu Kristo hakuwa anarudi duniani, lakini alikuwa anaingia katika part ya mwisho ya hekalu inaitwa the most holy place, kukamilisha kazi ya mwisho. Maana kwa hekalu kulikuwa na sherehe saba. Sherehe ngapi? Seven Jewish feast. Ndio kuna document nimetengeneza inaitwa Seven Jewish Feast Type and what? Antitype. Maana 1844 inaitwa the day of what? Atonement, ama the day of atonement, ambapo Yesu ameingia kufanya kazi ya mwisho, afanye ondoleo la dhambi, akimaliza hatoke most holy place akuje to the outer what? Outer court ina represent wapi? Duniani, si ndio? Si ndio anakuja kumwekelea Azazeli dhambi. Azazeli ni nani? Satan himself, ambaye dhambi ni nne kumaliza shetani. Hiyo ni Warumi 16 mstari wa 20, anasema Mungu wa amani hivi karibuni anakuja kumseta nani? Njoka shetani, si ndio? Ndio naona inapofika mwaka wa 1844 Oktoba 23 wakaonyeshwa Oktoba inapofika 1846 Dada White akapatiwa the first vision, ndiye alionyeshwa amri 10, lakini amri ya nne ilikuwa inang'aa zaidi. Ndio wakajua, oh, kumbe amri za Mungu hazikugongelewa msalaba. Wakakumbuka pia kuna sabato ya nani? 1846 ndio kanisa linapatiwa jina Seventh Day Adventist. Bwana Yesu asifiwe. Inaitwa historia ambayo dada wetu anasema life sketches. If we forget our history, we have nothing to fear for the future lest we forget how the Lord has led this church.
This church.
Bwana Yesu asifiwe. Pillar number 1, sanctuary messengers. Nafikiria tujamaliza hata na sanctuary, muda leo unatupiga. Singine tuanze mapema. Tuko pamoja, maana mimi natoka kazi na naweza fika hapa by 5 sharp. Tukiwa hapa 5 sisi wote tuanze vizuri. Before ifike saa 1 hivi tutakuwa tumecover vitu mingi. Are we together? Maana leo tumefika sisi wote mara moja, vyombo ndo tuna set, muda ikachukua. Kuna mtu aliye na swali? Nisimuache kabla sijaenda. Kuna mtu aliye na swali? Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tumesoma ama tumefundishwa kuhusu kanisa la Mungu, misingi ya Mungu imewekwa katika kanisa. Katika historia ninasikia kwamba katika kanisa la Roma kuna huyu mtume Petro alizikwa hapo na kanisa likawekwa hapo. Hapo ndio kanisa la Roma limewekwa. Lina uhusiano gani na hii misingi ambayo tunasoma sasa hivi?
Kanisa la Roma halina uhusiano na misingi yetu. Maana Petro, mistake kubwa watu wanafanya ni Mathayo 16:18. Sikia vile kanisa Katoliki liligeuza kibao kwa dunia. Tuko pamoja? Sikia vile anasema.
Inasema, nami nakwambia wewe ndiwe Petro.
Unajua Yesu anaangalia Petro. Anaona Petro ako na zili ya kupeleka ujumbe na kusaidia wanafunzi wengine kuliko watu walikuwa pale. Petro ndiye alikuwa the most active. Tuko pamoja? Yesu anapomwangalia Petro anamwambia wewe ndiwe Petro, lakini juu ya mwamba huu. Unajua kuita Petro, Petro maana yake inamaanisha Petros, maana yake ya roho, si ndio? Na ukisoma Petro na alipoelewa anasema kanisa la Mungu limejengwa na mawe yaliyo hai, ambao mimi na wewe ni mawe yaliyo nini? Lakini Kristo ndiye jiwe kuu la nini?
Na pembeni.
Unajua nyumba ikijengwa kuna ile chief cornerstone, yani ile jiwe ya kona ambayo ikiondolewa nyumba haiko. Tuko pamoja? Sasa anamwambia wewe ni Petro, lakini mimi ndiyo mwamba. Juu ya mwamba huu ambao kusoma Wakorintho wa kwanza 10:4 anasema wote wakaunyoa mwamba wa roho na mwamba ule ulikuwa ni Yesu Kristo.
Kristo.
Sasa anamwambia wewe ndiwe Petro, lakini juu ya mwamba huu nitajenga nini?
Kanisa langu.
Kanisa Katoliki ikageuza ikasema hapana, Petro ndiyo alipatiwa kanisa, ndiye mwanzilishi wa nini?
Kanisa.
Ndio mahali Petro alizikwa. Vatican City mahali imejengwa leo, mifupa ya Petro iko chini, wakajenga kanisa. Lakini haina uhusiano wote na misingi yetu. Wao wameamua kuharibu misingi ya kanisa la nani? La Mungu, sio? Tunajua kanisa la Mungu limepatiwa sabato ya kweli, sio na amri ya ile. Sasa kanisa Katoliki likainuka liharibu misingi yetu, likaanza kuharibu sabato, likaanza kuleta sabato baada ya Jumapili. Sio kama nielewa. So Misingi ambayo imejenga kanisa Katoliki ni ku counterfeit the true pillars of our faith. Maana pillar number 1, si ni sanctuary tumeona? Kanisa Katoliki wakakataa sanctuary message ambayo inasema kuhani yako mbinguni, wako na kuhani wao wapi? So ile misingi tunapata pale ni ku counterfeit the true pillars of our faith zenye Mungu aliweka kwa Biblia, sio ya kweli. Tuko pamoja? Maana Isaiah 14:12 to 14 inasema shetani alipokuja aliapa lazima akuwe na serikali na akuwe na kanisa duniani, si ndio?
Naam.
So kuna kanisa la shetani limeinuliwa duniani linapiga misingi ya Mungu, lakini kuna watu wa Mungu wako duniani bado wanasimamisha misingi ya nini?
Yake.
Sasa lazima kukuwe na vitu mbili. Ndio unaona kwa Biblia imekuwa na makundi mangapi?
Mawili.
Cain and Abel, Ishmael and Isaac. Tunapokuja polepole inakuwa tares and what? Wheat. So makundi ni mangapi?
Mawili.
So kuna ya shetani inayeharibu misingi ya Mungu, lakini kuna ya Mungu inayosimamisha msingi wa nani? Ndio, sio kama umeelewa. So mahali pale msingi umewekwa, ukisema Petro ndio kanisa, uliwekwa kusimamisha, kuondoa watu kuelewa haswa msingi wa kweli ambao ulisimamisha ile kanisa Kristo alisimamisha. Nafikiri umenipata mzee.
Nimekupata.
Haya, kuna swali lingine tunapofunga? Yes.
Swali lingine ni je, ikiwa Sabato ilikuwa tangu awali na Mungu amemuumba mwanadamu wameshiriki naye Sabato, inakuwaje kanisa letu la Kiadventista linaitwa Protestanti licha ya kwamba hilo ndilo kanisa lilikuwa na sasa kati ya Catholic na Protestanti na SDA, sasa ni gani inastahili kuitwa Protestanti? Ni Catholic? Ni gani kanisa la tuseme?
Nimekushika swali lako.
Nitajaribu tena.
Nimekushika tayari, wacha nikujibu. Nimekushika. Anauliza tunafaa kuitwa Protestant ama SDA? Yote iko sawa kwetu. Maana Methodist ni Protestant, si ndio? Lakini waliacha kuprotest. Maana aliyeanzisha Methodist anaitwa wafuasi wake, maana ni anaitwa nani?
Wafuasi wa
Historia ya makanisa, sijui mbona inapotea. Huyu aliyeanzisha kanisa la Methodist ni akina Wesley, si ndio? Maana walipoona ukweli wakatoka, wakaanza kuprotest na chenye waliona, si ndio? Unaona Baptist wanapotoka akina Anabaptist wanapotoka wanaona kanisa Katoliki wabatizo ubatizo wa maji wao wanatoka.
mengi
Unaona Baptist leo wanabatiza kwa ubatizo wa maji mengi. Sasa mahali mwanzilishi wa Protestant ya Methodist ama Baptist alipokufa, wafuasi wakaona hii ndio imani, wakashikilia, hawakuona nuru ya sababu. Siko unanielewa, maana imekuwa ikikuja hivyo. Lakini ameuliza swali zuri. Sasa imefikiaje kama Mungu ndiye mwanzilishi wa kanisa, imefikaje tunaitwa Protestant? Ni historia imeanza. Ukisoma Revelation ndani Genesis chapter 3 verse number 15 inasema nitauweka uadui kati ya nini?
yako
Uzao wa mwanamke na joka, atamponda kichwa na atafanya nini? So shetani aliapa kutoka bustani ya Edeni lazima aanze kuharibu ile mbegu. Sijui kama umeelewa. So ndio hapo sasa shida ilianza kukujia, ndio na tumefikia mahali tunapata kuna mahali tunaitwa Protestant na bado tunaitwa Waadventista wa nini? Maana jina Seventh Day lilipatiana bustani. Siko pamoja? Adventist walikuwa wanatarajia mkombozi, maana hata Adam was an Advent. Tuko pamoja? Maana alitarajia mkombozi atakayemkomboa kwa minyororo ya shetani. So Adventist ni mtu yote anangoja Yesu arudi mara ya ngapi?
Ya pili.
Maana kuna Waadventista wa Jumapili na kuna Waadventista wa nini? Tofauti ni seventh day. Na unajua pia kuna Waadventista badia wa siku ya Sabato. Umeelewa mpaka hapo? Sasa tutakuja kuona hiyo historia polepole. Tujue ilifikaje tunaitwa Protestant bado tunaitwa Waadventista Sabato. Umeelewa? So ni historia inakuja polepole hiyo. Nafikiria tuna muda mrefu hii kipindi, nafikiria tuna pia makambi, tuko na pia wakati mwingine tutasoma hizi vitu, mtaelewa, ili ukijua msingi wetu, omba Mungu nisaidie niishi kwa hiyo. Tuko pamoja? So nafikiria tumelearn kitu jioni ya leo. Pillar number 1 inaitwa the sanctuary what? Message. Maana sanctuary ni kubwa, tunaweza isoma mwaka mzima na isiishe. Maana hekalu linatupeleka mbinguni, linatuleta duniani. Maana kwa sanctuary lazima tuelewe ile njivu ilikuwa inawekwa pale, kafara ikichomwa ilikuwa inasimamia nini? Kwa nini mlango wa hekalu ulikuwa ni mmoja, sio milango mingapi?
Miwili.
Na kwa nini mlango ulikuwa na 5? Si kuna 5, sijui inaitwa 5 what? Cubits. Kwa nini yeko na 5 cubits haikuwekwa na 6?
Tunaona hiyo ni sanctuary pole pole. Maana ili uingie katika mlango wa hekalu lazima uingie, unajua mlango ni Kristo. Na mlango bado Kristo, ukisoma Biblia zaidi inasema mlango ni kanisa. Sasa ili ukubali kuingia ndani ya kanisa, unaweza kubali without your five senses. Hello. Hiyo kama mnanishika mpaka hapo, ndio naona iliwekwa na five. Unapoingia lazima uone njivu. Na ulikuwa unaingia na nini? Na kondoo, si ndio? Sasa lazima tujue mlango ni nani, kondoo ni nani, njivu inasimamia nini, yale madhabahu, mpaka uingie ndani patakatifu pa. Ndio ukiangalia katika the table of shewbread, si mikate ilikuwa inapangwa hivi. Mbona ipangwe sita, sita, sita? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Si ndio? Mbona ipangwe sita na hapa sita? Ikifika Sabato inafanya nini? Inabadilisha, si ndio? Ukiangalia hii ni 6 na hii ni nini? 6, 66 books. Maana mikate zinasimamia neno la Mungu. Sio kama unanielewa pole pole, inaitwa unabii wa Biblia ulio ndani ya hekalu. Unaona Kristo amesema tujue pillar ya kwanza ambayo imesimamisha hili kanisa kabla tujaenda pillar namba 2 mpaka pillar namba 7. Nafikiria kesho tunaangalia hizo zingine sita zimebaki. Si unajua pillar namba 1 ni sanctuary. Kesho tutajua ya pili, ya tatu mpaka ya mwisho. Mungu amani awabariki na awalinde na wahifadhi. Unaona wenye niliwaambia ukikosa ya jana, ya leo utafanya nini? Sasa ukikosa ya kesho, hautaelewa ya jana, uconnect mpaka zote uweze kuwa na kitu mo. Tulisoma tukaona jana tukianzia Warumi 15:6 inasema kanisa la Mungu likuwe na mawazo moja, one mind and one mouth. Tuko pamoja?
Naam.
One mind and one Mouth.
mouth.
Mungu awalinde na wahifadhi. Tusimame na wimbo namba 125. Yesu anasema tuzidi kumwangalia, atuambia. Maana tunapoangalia huo wimbo, wengi wameamua kuangalia mzee wa kanisa. Akikosa hivi, kanisa limefanya nini? Yesu anasema tumwangalie Kristo kama njia, kweli na uzima. Song number 125, Uniangalie Atuambia.
Uniangalie atuambia.
Uniangalie atuambia, Yesu aliyetufia, msalabani ni uzima, hapa utaipata hazina. Kutazama Kalvari, kutazama Kalvari, ni kupewa kuishi, kutazama mji. Ninapojaribiwa ghafula, shetani ataniteka, nikitazama msalaba, nguvu nitaipata kwa Bwana. Kutazama Kalvari, kutazama Kalvari, ni kupewa kuishi, kutazama mji. Msalaba nitautazama, kila
Mbao. Tuko pamoja? Tutazame Kristo ambaye alikufa Kalvari, ambaye alikufa kwa ajili yetu. By the way, imebakia few years Kristo arudi duniani. Lakini tuliona jana quotation inauliza, have you reflected fully the image of Christ as it should? Tuko pamoja? Ninaona tunaposoma haya mambo, ijapokuwa itainterfere na upendo wa dunia ulio nao ndani, ukiwa ndani ya kanisa, Baba Mungu nisaidie, kama hii ndio njia umetoa katika msingi wa Biblia, nisaidie niweze kuifuata. Tuko pamoja? So naomba vichwa vyetu vinamishwe tunapoingia, ili tuombe ombi la mwisho tukiagana, Mungu akitulinda na kutuhifadhi. Tunaomba. Baba wetu na Mungu tupendaye, jina lako litukuzwe. Tunakushukuru kwa maana kwa muda umekuwa ukipigania hili kanisa tangia ulipoliweka misingi yake na ukaweka pia nguzo kwa hili kanisa, limekuwa likitembea duniani na umelipigania, ijapokuwa shetani anapigana nalo, wengi wamekosa tumaini na hili kanisa, bado kanisa hili unasema ni lako. Kristo, hebu tusaidie, hebu tuonekanie sisi kama wana New Valley ambao wanatamani Kristo awe na mwamsho mpya kupitia neno lako. Hebu tusaidie jioni ya leo. Tumeweza kujua kwamba Kristo unapenda hili kanisa, umelipatia mafundisho mazuri, lakini unasema ya kwamba ijapokuwa tunayo mafundisho mazuri, kuna mahali tumekosea, tuna jina kuitwa Waadventista, lakini ukituangalia kwa vipimo vya mbingu ya kwamba tumekufa kiroho. Hebu tusaidie jioni ya leo, tupiganie, utuongoze wenzetu ambao tujakuwa nao hapa, maana kanisa hili lina watu wengi, wengi wako nyumbani hawajapata muda. Kristo wasaidie kwa utukufu wa jina lako. Hivi nasi ambao tumekuja jioni ya leo, tumekuja kutafuta uso wako na familia zetu. Tunaomba Kristo bariki familia ambazo zimeunganika hapa jioni ya leo. Wanapotoka watoke na mibaraka yako, na wanaporudi pia kesho warudishe kwa utukufu wa jina lako. Tunapozidi kufunua misingi ya imani hii ulioiweka, ukaweka msingi wa kwanza ambao ni nguzo ya katikati kama ujumbe wa hekalu, utuongoze ukituonyesha hatua zote Kristo ambazo unachukua. Neno lako linatuambia kitabu cha Ufunuo 14 mstari wa 4, hawa ndio wafuatao mwana-kondoo kila waendao, hao ndio ambao hawajatiwa unajisi na wanawake. Unatamani kanisa lako liwe takatifu ambalo halijaingiliana na maswala ya madhehebu ya kidunia ambayo yamekataa wewe Kristo. Unatamani tuweze kuwa tunu na mwangaza kwa dunia. Tusaidie jioni ya leo. Tunaomba msamaha wa dhambi mahali tumeenda kinyume. Tunaomba ya kwamba hata uongozi wa hili kanisa, tupe hekima ambayo inatoka mbinguni tuweze kuliongoza hili kanisa hadi utakaporudi mara ya pili tuweze kunyakuliwa kwenda mbinguni. Baba na Mungu tupendaye, kumbuka mama, kijana, mzee na hata watoto ambao wamekusanyika jioni ya leo katika hili kanisa. Wengi wanatamani Kristo kukujua zaidi kupitia unabii wa Biblia, lakini wameshindwa kuelewa. Wanaona mambo ambayo yameandikwa kwa mfano, wanashindwa kuyang'amua, lakini maana Kristo umeamua kutumwagia Roho. Ombi letu ya kwamba Kristo tuko huyo Roho wa kweli ulituahidi atakapokuja kutufundisha dunia na kutufundisha kuweka katika kweli yote. Tunatamani kujua kweli yako kipindi cha mwisho. Tusaidie na tuongoze kwa yote tunapopita katika giza kwenda majumbani kwetu, tembea nasi, turudishe pia kesho. Neema yako izidi kututosha leo na hata milele. Ni katika Kristo tumeomba na hata kuamini. Amen. Mungu wa amani au.